Hayele hayele hayelele mama. Hayele hayele hayelele mama. Hayele hayele hayelele mama.
Spora. Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema tu.
Mbona umekaa asubuhi kibarazani?
Mlito anadeki.
Mbona sura hiyo? Unaumwa?
Bora hata ningekuwa naumwa, siumwi.
Mlito yo?
Boss.
Eh. Haya, bosi kafanyaje?
Jana alinikuta na GM ofisini kwake.
Eh.
Yaani kibaya zaidi, nahisi kama alisikia mazungumzo aliyokuwa anaongea Mwaipopo, alikuwa ananiambia mambo yake kimapenzi, alafu akatukuta tumekumbatiana.
Eh.
Yaani nahisi kama
Mna hatari nyie.
hata sielewi. Nahisi kama nitakosa kazi, sina hata raha.
Shoga yangu usijali. Amna, amna, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa, sidhani. Ila muwe makini. Nahisi bosi. Nahisi bosi, acha kulia.
Yaani sijui nitafanyaje Fei.
Acha kulia. Nahisi bosi, mimi nakuacha. Mimi nakuacha sasa hivi, naenda ofisini. Au tunaondoka wote?
Lakini Mlito hajamaliza kufanya usafi.
Sidhani hapa sio eneo la kazi, lakini naogopa bosi akinikuta hapa mimi. Kumbe GM nikajua bosi. Ila usijali shogangu, ila muwe makini nyie, mnajiendekeza ujue wewe na GM.
Wewe hujui tu Fei, mimi sina hata raha.
Mnajiendekeza sana lakini Spora. Eneo la ofisi ni eneo la ofisi, mapenzi nje. Mnajitia hatihati wewe na Mwaipopo. Haya.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Spora. Vipi?
Mimi I'm not okay.
Mbona sura yako inaonekana una wasiwasi?
Sina hata raha. Nimekosa amani kabisa.
Sababu?
Bosi,
Bosi kafanya nini?
ukumbuke kilichotokea jana?
Ndio hicho tu au kuna kingine?
Bosi tu. Yaani sipo sawa, sijui hata nafanya nini. Mimi nimekosa hadi amani.
Usilie. Usilie. Sawa sawa eh? Sio na mashaka. Nilikwambia kwamba nitakulinda. Do you remember? Hebu njoo kwanza tuongee. Njoo kwanza. Njoo tuongee mara moja. Mbona unakuwa na mashaka sana? Ha?
Sawa, lakini naogopa bosi.
Usa pressure. Unaogopa nini?
Bosi.
Ha? Bosi amefanya nini?
Naogopa bosi.
Kafanyaje?
Sija kanifukuza kazi.
Hawezi kufukuza kazi. Mimi nilikuahidi kwamba nitakulinda.
Wewe unacheka nini? Unacheka nini? Nenda. Nenda. Wewe vipi bwana?
Mwaipopo mfano wa waliofeli, anayongoza meli.
Madam. Madam, za asubuhi.
Salama, habari?
Karibu.
Asante.
Kumekucha. Yaani nilikuwa nakusubiria, yaani leo nilikuwa nakusubiria nje ya geti.
Yeah, kumekucha.
Na movie. Na movie. Afu Sterling kauawa.
Yaani wewe una maneno.
Madam, sikiliza nikwambie.
Mlito ndo nafika ofisini hata ndani sijaingia, my dear.
Madam, mimi simu yangu hii madam, humu mimi nina
Baadaye, baadaye. Ngoja niingie ofisini niangalie vitu vinaendaje, then utakuja baadaye utaongea na mimi, sawa? Yaani wewe una vitu wewe.
Basi madam, basi ndio nipokee jamani.
Bwana, nitakuita wewe, endelea na usafi.
Haya madam, leo naosha hadi gari lako leo.
Haya, baadaye.
Karibu bosi. Shikamoo bosi.
Hayele hayele hayelele mama, hayele hayele hayelele mama.
Yes, Peter.
Madam.
Mzito. Haya, karibu. Uishiwagi habari wewe.
Hii ya leo? Hapana kwa kweli. Kwani niongelee mate wakati wino upo? Madam, yani leo nimefanya kurekodi. Mimi si nilikwambia? Nilikwambia na kuchukulia movie zima. Unashangaa, ngoja kwanza. Ngoja nikuwekee video mimi. Wewe subiri madam. Ngoja kwanza hii hapa. Sasa hapo usiscroll kwingine. Wewe ishi hapo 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 nilipokusetia. Alafu niambie. Kila siku wewe Mwaipopo, Spola mtendaji mzuri. Mambo kama hayo.
Jesus.
Mimi nilikwambia madam. Nilikwambia. Na juzi sikusema tu. Hivi ni juzi ile ni jana wameingia pamoja kazini. Sijui saizi pika pakua, yani hata sielewi.
Kushika.
Umeona? Mimi nikasema Madam lazima ajishuhudie mwenyewe kwa macho yake. Yaani wameniwenga, wameniwenga, wameniwenga madam yani.
Okay.
Mimi nahisi Mwaipopo atakuwa anakaa kwa Spola.
Mrito. Asante, nashukuru kwa hicho ambacho umenionyesha. Sawa. Naomba uende dakika kadhaa tu. I will know what to do na nitakupa tu zawadi nzuri. Sawa?
Sawa, hapo kwenye zawadi madam. Okay madam. Haya baadaye. Are you okay though?
Sawa. Yeah, niko okay. Just
Ngoja nisewe sijakafutika. Haya madam.
Mwaipopo. Hii ni aibu. Ni mtu gani ambaye haridhiki, hatosheki, mtu asaidiki? This is too much. Spora, naomba uite kikao sasa hivi, ni haraka na ni ghafla. Sasa hivi watu wote wawe kwenye kikao. Habari zenu?
Salama.
Ni kikao cha ghafla sana, msishangae, lakini inabidi iwe hivyo. Kuna namna ya mabadiliko katika nafasi za kazi hapa ofisini. So bila kupoteza muda nitaenda haraka haraka, na msishangae kwa sababu kuna sheria za ofisi. Kwa vinavyoenda vitu tofauti lazima maamuzi ya haraka yafanyike. Na bila kupoteza muda tuende haraka haraka. Madam Mrito, kuanzia leo hii wewe utarudi kwenye nafasi yako ya usekretari.
Asante madam.
Yes, na GM ambaye ni Mwaipopo utarudi kwenye nafasi yako ya mwanzo ya swala zima la usafi katika hii ofisi. Na Madam Spora, kutokana na sababu za kiofisi na baadhi ya sheria ya ofisi, utasimamishwa kazi kwa muda ambao hautajulikana. Kwa utasimamishwa kazi, hautaruhusiwa tena kuja kazini na hautakuwa memba wa hii ofisi mpaka pale ambapo nitakuja tena kutoa tamko lingine lolote. Na hicho ndicho nilichowaitia na kilikuwa cha haraka sana. Muwe na kazi njema na kila mtu akae kwenye nafasi yake kama maagizo yalivyotoka. Siruhusu maswali, ni maamuzi.
Hayawi hayawi yamekuwa.
Ndio nilichokuwa nakitaka.
Mnyamazishe shoga yako huko. Analia.
Mlito,
Sasa hizi hilo jina unalitamka na kwambia utaliandika.
hivi unakuwaga una shida gani?
Tena tena kwa herufi kubwa shoga. Binti. Pole. Ameshangaa na bado.
Spora. Spora.
Sasa nitafanyaje Fei?
Makubwa haya jamani. Spora. Usilie rafiki yangu, Spora.
Sasa mimi nitaishije Fei? Nawezaje kukaa nyumbani bila kufanya kazi hata kama ingekuwa ni yeye?
Sikiliza we Spora, usilie. Sikiliza Spora. Kamwombe bosi msamaha rafiki yangu.
Nawezaje? Naanzia wapi kumwomba msamaha? Umemsikia mwenyewe kwanza, umemwona alivyotoka na hasira, mimi naanzia wapi kumwomba msamaha?
Mlito. Najua yote haya yamesababisha Mlito.
Hayele hayele hayelele mama, hayele hayele hayelele mama, hayele hayele.
Peter,
Boss, tafadhali naomba unisikilize. Mimi nafikiri
we, I don't need any discussion with you. Mwaipopo, sitaki uongee kitu chochote. Kaa kimya.
madam,
Nimeshafanya maamuzi na huwezi kubadilisha akili yangu kwa maamuzi niliyokuwa nimeamua.
nisikilize hata kwa nusu dakika.
Sitaki kukusikiliza. Usitake nikuonyeshe upande wangu wa pili. Usitake nikubadilikie Mwaipopo, ninakuheshimu sana. Tena zaidi ya sana. Sitaki maongezi. Haraka iwezekanavyo, ninaomba funguo yangu ya gari. Ninaomba zile suti ambazo ulishonewa na hujavaa bado zirejeshwe hapa.
Bosi wangu, tafadhali.
Mwaipopo, naomba funguo.
Lakini madam,
Oi.
listen to me.
Sitaki kukusikiliza. Ninaomba niongee kilugha cha kwenu au? Niongee Kimalila labda unaweza ukanielewa. Sitaki kukusikiliza. Ninaomba funguo yangu afu usiniongezee stress. Naweza nikafanya kitu kibaya sasa hivi ukanichukia katika maisha yako yote. Don't try me. Out. Mwaipopo, out.
Umedanganywa.
Ninaomba. Hey. Hivi unanielewa wewe? Unanielewa vizuri kabisa wewe?
Hivyo unataka nikupe heshima ya namna gani? Unataka nikupe nafasi gani kwenye maisha yako, eh? Ungejua thamani niliyokupa katika hiyo ofisi au katika maisha yangu na matendo yako machafu yote uliyo kunitendea katika maisha yako, nisingestahili kukupa hii nafasi ambayo nimekupa, lakini nilikupa kwa sababu ya ubinadamu na utu, na kwa kuwa nilikuwa na mapenzi ya dhati na wewe, lakini you don't care, wala huna muda wa kufikiria kwamba mimi ni nani. Unafanya upumbavu ndani ya ofisi yangu, tena na watoto wadogo, watoto wa 2000. Nafasi iliyokuwepo, una maamuzi ya kuendelea na hiyo kazi au kuacha hiyo kazi. I don't care and get out sasa hivi. Out. Nikiongea ya tatu. Mwaipopo, nikiongea ya tatu. Pumbavu. Yaani binadamu sijui anataka nini kwenye maisha ya mtu. Ukiwa mwema kupitiliza ni tatizo, basi uwe tena roho mbaya ni shida. Kuna watu wafadhiliki kwenye haya maisha ise. Hii ni nini?
Spola rafiki yangu, hata usilie, kwa sababu Mungu yupo, bado nafasi ipo. Alafu cha msingi bosi amesema amekupumzisha kwa muda mfupi, ina maana kuna nafasi nyingine. Sasa ukilia hivi, si utaumwa wewe?
Vitu vingine mnamsingizia tu Mungu. Mungu anahusikaje hapo?
Hivi Mlito, hauoni kama tupo serious jamani?
Anahusikaje? Kwani mimi hapa nipo nachekesha?
Kwani lazima ulete chuki zako kila mara?
Mtajijua shauri yenu. Mimi ni dada, ukimaliza kulia nyanyuka hapo na kusubiria wewe.
Spola. Spola. Spola.
Na niliwaambia. Na haya mwingine huyo. Hem, nyanyuka bwana, nipishe eneo langu la kazi mie.
Yaani Mlito huna hata huruma.
Niliwaambia babu we, nilisema wiki mbili tu nyie, kwisha habari yenu. Ya kwapi?
Spola rafiki yangu, wala hata usijali, Mungu yupo. Cha msingi nenda kapumzike leo, kesho njoo uongee na bosi, atakupa nafasi.
Nahitaji kuongea na bosi wakati kashanifukuza kazi. Mimi nahitaji kuishi bila kufanya kazi.
Spola, haujafukuzwa kazi, umepewa mapumziko ya muda mfupi.
Mpaka lini Fei? Mimi nahitaji.
Spola. Si Mwaipopo yupo atakutake care au mpigie yule GM aliyepita.
Spola, usilie rafiki yangu, usilie, usijali.
Maana ndo unaoyaweza.
Mlito, hivi hauwezi hata kunyamaza?
Pisheni hapo.
Una roho mbaya. Spola,
Haya, mwenye roho nzuri. Na wewe jiangalie.
mimi hata unitishi kwa chochote, nikwambie tu Mlito.
Unijui. Unijui wewe. Niliwaambia. Kazi ndogo sana hii. Back to my position. Piga deki, shapika chai.
Hayele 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 mama, hayele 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 mama, hayele hayele.